TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea. TARURA, tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA, kazi.
Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia mafanikio ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA katika mkoa wa Kagera. Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA katika mkoa wa Kagera unasimamia mtandao wa barabara zenye urefu wa takriban kilomita 6403, ambapo kati ya hizo kilomita 89 ni za kiwango cha lami na zilizobaki ni kiwango cha changarawe na udongo. Katika kutekeleza majukumu yake, TARURA mkoa wa Kagera hadi sasa imekamilisha ujenzi wa madaraja 10 pamoja na makaravati 4705, lengo kuu likiwa ni kuwezesha wananchi kusafiri kwa urahisi. Kipindi hiki maalum kiliangazia wilaya mbalimbali za mkoa wa Kagera ikiwemo wilaya ya Muleba, ambapo TARURA imeweza kufungua barabara ya Omo Kimea Kyamiorwa yenye urefu wa kilomita 9.8. Barabara hii imekuwa mkombozi kwa wananchi wa Muleba kama inavyoshuhudiwa hapa.
Mimi kwa majina naitwa Theobald Tiruhongerwa Mikaili, jina maarufu Kula Ndebe, ni diwani wa kata ya Kasharunga. Kwanza natoa shukrani kubwa sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa kwa Watanzania, hususan wananchi wa kata ya Kasharunga ndani ya wilaya ya Muleba. Haya ni matunda ya kuongozwa na Chama cha Mapinduzi. TARURA wameweza kufanya kitu kimoja kikubwa sana cha kihistoria katika wilaya ya Muleba, katika mkoa wa Kagera, hususani tarafa ya Kimwani na kata yetu ya Kasharunga. Kwa historia, tarafa ya Kimwani ilikuwa na kituo kimoja cha afya Kimea, na mpaka sasa hivi tuna kituo kimoja cha afya Kimea. Tarafa ya Kimwani inakata kuanzia Kyebitembe. Kyebitembe inategemea kituo cha afya Kimea. Ina vijiji vya Kasindaga ambavyo viko kusini mwa wilaya yetu ya Muleba. Unakuja Kyamiorwa, unakwenda mashariki kuna kata ya Nyakabango, unakwenda kaskazini kuna kata ya Kimwani, na hata kata ya Ikuza kule mashariki ziwani, wote tulikuwa tunategemea kituo cha afya Kimea. Lakini kukifikia kituo cha afya Kimea, kama mtu angevuka ziwa akaja akapanda gari akateremuka Kyamiorwa, alistahili azunguke kupitia Runazi kwenda mpaka Kasharunga, kuja vijiji vyote vya kule kama Tojo mpaka kufikia kituo cha afya Kimea, kilomita zaidi ya 26. Kwa hiyo mzunguko ulikuwa ni mkubwa mno. Serikali yetu tukufu kupitia TARURA mumesaidia wananchi wa tarafa ya Kimwani kwa kutufikisha mahala palipofikika kwa ugumu. Sasa hivi tunafika kwa wepesi zaidi.
Kwa majina naitwa Liakoyo Kerofas Liakoyo. Hapa tulipo tupo kwenye kitongoji cha Rubondo, kijiji cha Kamatojo, kata ya Kasharunga, wilaya ya Muleba. Mwaka 1972 hapa palianza kusemwa kwamba itakuwepo barabara, lakini hiyo barabara haikuonekana mpaka ikaifanya serikali yetu kubadilika, wananchi kugeuka, wananchi kuidharau serikali. Lakini mwaka huu mimi nipende kusema kwamba namshukuru Mungu kupitia serikali pamoja na TARURA kutupatia hii barabara. Tangu nyuma watu hapa tulipo palikuwa hapapitiki, kwa sababu mvua zilipokuwa zinanyesha maji yanafurika. Yamefikia hata siku moja kumsomba mtoto na mwanamke mama mjamzito. Lakini sasa hivi mtoto mdogo anakimbia, watoto wa sekondari wanapita asubuhi mapema, wanawahi shuleni. Jambo la pili tunalomshukuru Mungu ni kwamba sasa hivi kumekuwepo na mawasiliano mazuri. Kutoka hapa Rubondo kwenda pale Kimea ilikuwa ni mwendo wa masaa saa 1.5, lakini sasa hivi kwa kutembea tu ni dakika 45 umefika Kimea. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia niishukuru serikali pamoja na TARURA. Mmetusaidia sana, mmetusaidia sana. Bwana wa mbinguni awabariki. Lakini pia katika barabara hii Kumekuwepo na changamoto. Changamoto zilizokuwepo, ya kwanza kulikuwa hakupitiki kwa sababu ya matope, kulikuwa hakuna usafiri wowote, lakini barabara hii imefumbua hata vizazi vyetu macho. Wapo watoto waliokuwepo wanazaliwa kuanzia miaka siku 0 hadi miaka 15 kwenda mpaka 20, mtoto alikuwa hafahamu gari linafananaje. Lakini hii barabara imewafanya watoto wetu, vizazi vyetu viweze kuyaona magari mpaka kushangilia. Siku linafanywa, siku magereda yako hapa, vijana wengi, hakina mama wengi, hata wazee walishinda hapa wakiangalia gereda lilivyokuwa linafanya kazi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kila mtu sasa anajivunia, anasema serikali ya Mama Samia imetufanyia mambo makuu, hata imetuonyesha magereda. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Nipende kuwashukuru kwamba hapo kuna soko la mbuzi, mnada mkubwa wa mbuzi. Watu wanatoka hata Katoro kuja kuchukua mbuzi. Lakini walipokuwa wanazunguka, sasa hivi hawazunguki. Aliyekuwa anakuja anachukua mbuzi watano, sasa hivi anachukua mbuzi 15 kwa sababu ya urahisi wa usafiri.
Mhandisi Dativa Teresfori ni meneja wa TARURA Muleba na hapa anafafanua zaidi umuhimu wa barabara hii.
Kwa jina naitwa Mhandisi Dativa Telesfori, ndiye meneja wa TARURA Muleba. Hapa tupo katika barabara ya Kimea Kyamyorwa. Barabara hii ina urefu wa kilomita 9.8, ambayo barabara hii imeweza kurahisisha mawasiliano makubwa sana kwa wananchi, kwani wananchi kipindi cha nyuma walikuwa wanatumia kilomita 26 kufika katika huduma mbalimbali. Lakini leo hii tunaona kabisa wananchi wanatumia kilomita chache katika kupata huduma zao za kijamii. Lakini vile vile tufahamu ya kwamba kabla ya barabara hii huku mbele Kimea kuna kituo kikubwa cha afya ambacho kituo hicho kilikuwa kinatumiwa takribani na tarafa hii ya Kimwani, ambayo tarafa hii ina kata 5. Lakini unaweza ukaona leo wananchi wa kutoka Mazinga, Ikuza, Kimwani na Kimwani wanapita katika barabara hii. Kwa hiyo wanatumia kilomita chache sana. Lakini vile vile barabara hii imeweza kuunganisha mawasiliano katika ziwa Burigi. Tuna ziwa kubwa ambao ni la kitalii la Burigi. Kwa hiyo wananchi baada ya kutumia kilomita nyingi sasa hivi wanatumia kilomita chache sana ambazo wanapita. Lakini tunaweza kuzungumzia vile barabara hii imeweza kusaidia kuongeza mapato makubwa ndani ya halmashauri yetu. Unaweza ukaona kuna biashara nyingi, kuna mambo ya ziwa hilo ziwa Burigi, lakini tuna viwanda vikubwa sana. Huku ukifika Kyamyorwa tuna viwanda ambavyo vinakoboa mpunga. Kuna zao kubwa sana la wanalima mpunga. Kwa hiyo unaweza kuona ndani ya halmashauri yetu tumeweza kupata mapato makubwa sana. Kwa kweli sisi tunashukuru serikali kwa kutupatia fedha hizi, lakini tumeweza kurahisisha mawasiliano kwa wananchi. Kwa hiyo TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.
Katika mji wa Muleba, TARURA imekamilisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 5.5 ambazo licha ya kupendezesha mji huu zimewasaidia wananchi kusafiri kwa urahisi kutoka eneo moja hadi lingine, hasa kipindi cha masika. Barabara nyingine iliyofunguliwa katika wilaya hii ya Muleba ni barabara ya Katoke Mafumbo yenye urefu wa kilomita 4.8. Barabara hii imekuwa chachu ya maendeleo kwa wananchi kwani imepunguza umbali uliotumika hapo awali. Tulipata wasaa wa kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Muleba ambaye pia anagusia mafanikio ya TARURA katika wilaya anayoiongoza.
Jina langu mimi naitwa Toba Nguvila, ndiye mkuu wa wilaya ya Muleba. Wilaya ya Muleba ni kati ya wilaya 7 za mkoa wa Kagera, na kimsingi wilaya ya Muleba ndio wilaya kubwa kwenye mkoa wetu wa Kagera. Kwa kweli wilaya ya Muleba ni lazima sana sana, tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumefanya mengi sana sana sana. Inawezekana wengine wanashindwa kusema, lakini sisi kama wakuu wa wilaya tuna kila sababu ya kuzungumzia mazuri aliyoyafanya Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja. Kwa mfano, tunayo barabara Kimea kwenda Kyamyorwa. Ile barabara inaunganisha wananchi katika kata tatu. Kata ya Kasharunga inakwenda kata ya Kebitembe, inakwenda kata ya Karambi. Na ile barabara ya Kyamyorwa kwenda mpaka eneo la Kimea, pale Kimea kuna kituo cha afya ambao wananchi wa Kasharunga walikuwa wanalazimika kuzunguka kuja Runazi.
Zaidi ya kilomita 23. Sasa hivi ni shortcut, kilomita 9 ameshafika kwenye kituo kikubwa cha afya kizuri cha kisasa kinachotoa huduma kubwa sana, ambazo kimsingi umbali ule wa wananchi kusafiri umefupishwa sana tofauti na zamani. Kwa hata mama mjamzito anakwenda kujifungua pale ni rahisi kufika, si kama zamani unajifungulia njiani wapi, lakini sasa anafika kirahisi kwa sababu tayari barabara imejengwa kiwango kizuri cha moram kabisa. Wananchi wanafurahia sana. Utaona kuna barabara ya Katoke kwenda Mafumbo. Katoke ni barabarani pale chuo cha walimu, lakini inakwenda mpaka Mafumbo ni kilomita 4.6. Barabara ile imekwenda kufungua ile kata ya Mafumbo, ilikuwa ipitiki zamani, magari ilikuwa lazima zunguka uende Muhutu ende rudi Mafumbo, kilomita zaidi ya 23, lakini sasa hivi wanakwenda kilomita 4.6 wanafika Mafumbo. Kwa hiyo ile barabara inakwenda kurahisisha mawasiliano kati ya barabara kuu ya lami ya Bukoba kwenda Dar es Salaam, lakini na wananchi wa kata ya Mafumbo. Mwaka wa fedha 2020 2021 TARURA wilaya ya Muleba ilipokea fedha bilioni 1.3. Lakini mwaka huu wa fedha 2021 2022 TARURA wilaya ya Muleba inapokea jumla ya shilingi bilioni 4.3. Ni ongezeko la shilingi bilioni 3. Kuongezeka bilioni 3 ndani ya mwaka mmoja sio kazi ndogo. Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi sana sana, kutoka bilioni 1.3 mpaka bilioni 4.3. Kwa hakika tuna kila sababu wilaya ya Muleba, tuna kila sababu ya kujivunia na kila sababu ya kupongeza serikali yetu kwa namna jinsi inavyothamini wananchi hawa ambao walikuwa wanapata tabu kwa muda mrefu. Mtu alikuwa anaweza anaumwa, inakuwa ni vigumu hata kufika kwenye hospitali ya wilaya. Mtu alikuwa anaumwa, inakuwa ni ngumu hata kufika kwenye zahanati. Lakini kwa mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia, kwa hakika wanamleba wanafurahi, wanamleba wanatabasamu kubwa, kwa sababu barabara nyingi zimefunguka. Tumeshaingiza kwenye utaratibu wa kufungua barabara. Tutafungua barabara kilomita 35 kutoka Minziro, yani inatoka Kimea Minziro mpaka Burigi kule ziwa Burigi, ambako kule ziwa Burigi kuna shughuli za uvuvi, lakini kule kule Burigi kuna hifadhi ya Burigi Chato. Kwa maana hii barabara kilomita 34.5 inakwenda kufungua mawasiliano ambayo yalikuwa hayapo tangu nchi iundwe. Kwa maana ile ziwa watu walikuwa wanafika kwa njia za chocho, kwa wanakwenda kupata barabara ya uhakika kutoka Kimea Minziro mpaka kule Burigi ziwani. Sasa inakwenda kuchochea uchumi kupitia lile ziwa Burigi, inakwenda kuongeza mawasiliano na maeneo mengine, inaweza kuchochea pia shughuli zingine za kiuchumi kwa sababu barabara ipo kule, wananchi wanalima kahawa pia kule kuna block zile ranchi za taifa, ndio eneo la Mwisa tu. Kwa hiyo tayari wawekezaji watapata ahueni ya kuwa na barabara ya uhakika. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya TAMISEMI kukubali kuingiza kwenye mpango wa mwaka wa fedha unaokuja kwa marekebisho ya hii barabara. Sio marekebisho tu, ni kufungua barabara mpya ya Kimea Minziro Burigi.
Katika kufungua barabara ili kuwezesha wananchi kufika kusikofikika, TARURA mkoa wa Kagera imekamilisha ujenzi wa daraja la Kyabitembe ili kuunganisha kata ya Nshambya na kata ya Rwamishenyi. Daraja hili pia limekuwa mkombozi kwa wananchi. Katika halmashauri ya wilaya Karagwe, barabara ya Orthodox Rwenkorongo Chonyonyo yenye urefu wa kilomita 16.23 inaendelea kufunguliwa ili kuunganisha kata za Kamagambo na Chonyonyo, ambapo kukamilika kwa barabara hii kutaondoa kero ya usafiri na usafirishaji kwa wananchi kama wasemavyo.
Kwa majina naitwa Festo Albert, natokea kata Kamagambo, wilaya Karagwe, mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera, of course hapa tumepata changamoto nyingi.
Kwa upande wa usafirishaji kutoka sehemu moja, kutoka kata Kamagambo kuingia wilaya Kyerwa kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zetu, hata biashara ndogo ndogo kiujumla katika jamii yetu. Tupende kuwashukuru serikali yetu kwa kuweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kujinyima ili kuweza kupambana na hii hali ya maji ambayo ilikuwa imetukumba katika wilaya yetu ya Karagwe, kata Kamagambo. Nipende kushukuru kwa dhati. Endapo kama tutakuwa tumefanikisha barabara hii, tutakuwa ni jambo la heri na ni jambo la kumshukuru Mola. Nipende kushukuru serikali yetu kwa kuweza kutukumbuka, hata kwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Karagwe, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tupende kutoa pongezi zetu kwa sana na shukrani zetu zimwendee sisi wana kata ya Kamagambo, wana kitongoji cha Rwenkorongo. Tunatoa pongezi zetu za dhati sana, tunasema serikali tunaishukuru sana, ashukuriwe mbunge wetu, ishukuriwe serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan. Kipekee mimi binafsi nipende kushukuru TARURA ambao wanaendelea katika mradi huu. Mambo yameenda vizuri, wananchi sisi kwa ujumla tumepata hata ajira. Tupende tu kushukuru, tunashukuru sana. Shukrani zetu za dhati ziwaendee hata TARURA na viongozi wake sehemu walipo.
Naitwa Engineer Kalimbula Malimi, kaimu meneja TARURA wilaya ya Karagwe. Ndugu mtangazaji, pia mimi ni project manager wa mradi huu. Mradi huu unaitwa Orthodox Rwenkorongo. Barabara hii ina urefu wa kilomita 16.3. Barabara hii ilikuwa haipitiki, lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Waziri wa nchi TAMISEMI Innocent Bashungwa, ambaye pia ni mbunge wa jimbo hii la Karagwe, amepambana, amesaidia kuleta fedha takriban milioni 418 kwa ajili ya kufanyia matengenezo barabara hii. Mtangazaji, barabara hii ilikuwa haipitiki kabisa kama jinsi mnavyoona hapa. Kuna eneo ambalo inajaa maji lenye urefu wa takriban mita 250. Lakini kulingana na fedha ambazo tumepata, tumeamua kuifanyia matengenezo ikiwemo kuchonga, kuweka vifusi, kujenga makaravati matano, box karavati 4, pamoja na kuinua tuta la barabara lenye urefu wa mita 250 na height yetu ya mita 1.3. Ndugu mtangazaji, kama unavyoona tumeanza, tumechonga, sisi tuko tunapanga mawe kwa ajili ya kuinua tuta. Tumeanza chini kwa kupanga mawe kwenye urefu wa 0.7 height. Baada hapo tutaweka geos material ambayo itasaidia kukinga tabaka la mawe na tabaka la udongo kwa ajili ya kuruhusu maji kupita pia na kuendelea na kazi nyingine. Ndugu mtangazaji, sisi tunashukuru uwepo wa mbunge na juhudi zake binafsi ambazo anaendelea kuzifanya. Mradi huu unatekelezwa chini ya mkandarasi anaitwa Buzubona and Sons wa Ngara, lakini mradi huu ulianza tarehe 29 mwezi wa 3 na utakamilika mapema tarehe 29 mwezi wa 8, ambao utagharimu shilingi milioni 417.63.
Katika wilaya ya Kyerwa, TARURA imekamilisha ujenzi wa barabara ya Nyaruzumbura Kishanda B yenye urefu wa kilomita 3.5 ili kuunganisha kata za Nyakatuntu na Nyaruzumbura. Mchango wa barabara hii katika shughuli za maendeleo unaelezwa na wananchi hawa.
Kwa majina naitwa Majaria de Gratias kutoka kijiji Kishanabii. Kazi yangu ni dereva bodaboda. Kwa hii nafasi kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi mzima wa TARURA kwa kutujengea hiki kivuko.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida kabla ya hii daraja kujengwa, tulikuwa tukitumia muda mwingi kuvusha kwa kutumia mitumbwi. Mara nyingine watu wanapata shida, wanaanguka kwenye maji. Kwa hiyo tunachukua hii nafasi kwa kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutujengea hii barabara. Nichukue hii nafasi kwa kuishukuru tu, asanteni.
Mimi hapa mama naitwa Silvia Repodi kutoka kijiji Kishanda B, wilaya ya Kyerwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyetuwezesha kutujengea hili daraja ambalo liko chini ya TARURA. Sasa tunasema asante kwa sababu sisi mama tumepata shida nyingi hapa kwenye hili daraja. Wanafunzi wanapata shida ya kwenda shuleni, watu wanaoenda kusali wanaenda kwa shida, watoto wetu wanadumbukia kwenye maji. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunasema asante.
Mimi kwa majina yangu naitwa Anna Mary Kamugisha, natokea kitongoji cha Kishanda B. Napenda kumshukuru Rais wetu Samia kwa kutujengea daraja letu, tunasema asante. Sasa sisi wengine tulikuwa tunahangaika sana kwenda kanisani, tulikuwa tunatoza hela za ushuru wakati tunaenda kanisani, lakini sasa hizi tunapita bure.
Mhandisi Avit Theodori ni meneja wa TARURA mkoa wa Kagera. Hapa anatupatia taarifa ya utendaji wa wakala.
Kwa majina naitwa Mhandisi Aviti Theodori, ni meneja wa TARURA mkoa wa Kagera. Wakala barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Kagera unahudumia takribani kilomita za barabara 6,400. Na kati ya hizo tuna takribani kilomita 80 ni za tabaka la lami na zingine ni za tabaka la changarawe na udongo. Kwa miaka ya nyuma tumekuwa tukipokea fedha kutoka mfuko wa barabara ambako ndio chanzo kikuu cha fedha kwa kipindi hicho, lakini tunashukuru kwa serikali ya awamu ya sita, kuanzia mwaka jana bajeti imeongezeka kutoka shilingi bilioni 9.3 mpaka bilioni 22.3. Bajeti imeongezeka zaidi ya mara 2.3 kutoka kwenye ile ya awali. Kwa kama wakala mkoa wa Kagera tuna jukumu la kutumia fedha hizo kwa ajili ya kutengeneza barabara mbalimbali pamoja na ujenzi wa makaravati pamoja na mitaro pamoja na madaraja. Sasa kwa mwaka wa fedha 21/22 ambao tunakwenda kumaliza sasa mwezi wa sita, wakala kupitia bajeti hiyo ya bilioni 22.3 umeweza kutengeneza barabara za lami katika makao makuu ya wilaya takriban kilomita 10. Lakini imeweza kuwekea changarawe barabara zake zaidi ya kilomita 500, lakini tumeweza kujenga makaravati madogo zaidi ya 345, lakini yale makubwa makaravati 14. Lakini tumeweza kujenga mitaro ya kwa ajili ya kupitisha maji ya mvua zaidi ya mita 8,000. Na bado tunaendelea kufungua maeneo ambako kule wananchi hawakutegemea kwamba kuna siku panaweza pakawepo barabara. Kwa mfano tu nitataja mfano, kuna barabara ya Kimea Kyamyorwa ambayo ina jumla takriban zaidi ya kilomita 9. Pale hapakuwepo barabara, lakini wakala kupitia fedha hizi umeweza kufungua barabara hiyo kwa kuweza kuifungua na kuweka changarawe na ujenzi wa makaravati pamoja na mitaro. Hiyo imemsaidia mwananchi ambaye alikuwa anatoka kule kwenye kituo cha afya au kijiji kule cha Kimea kuja Kyamyorwa kwa ajili ya kuleta mazao apunguze zaidi ya kilomita 11, kwa sababu kutoka Kimea mpaka Kyamyorwa alikuwa anaweza kutembea zaidi ya kilomita 22, lakini sasa hivi anatembea kilomita 9.8, almost anakuwa amefika katika maeneo yake. Lakini pia kuna maeneo kama Kyerwa, kuna mradi mkubwa umefanyika zaidi ya shilingi milioni 485, barabara inaitwa Kishanda B, ambako pale wananchi walikuwa wanavuka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa kutumia mitumbwi. Hapakuwahi kuwa na barabara na wala hawakuwahi kufikiria kwamba pale panaweza kuwepo na barabara. Lakini wakala umejenga makarabati makubwa, umeweka gabions na umeweka changarawe. Sasa hivi wananchi wamekusha sahau kwamba walikuwa wanatumia mitumbwi, sasa hivi wanatumia pikipiki pamoja na vyombo vingine vya usafiri. Lakini hata hapa mjini ambako ndio manispaa, ndio makao makuu ya mkoa, kuna kata ya Rwamishenye na kata ya Nshambya. Mtu kutoka Rwamishenye kwenda Nshambya anatakiwa labda atembee kilomita 1, lakini alilazimika kutembea zaidi ya kilomita 8 ndio aweze kufika Rwamishenye. Lakini kupitia wakala na hizi fedha ambazo zimeongezeka, tumeweza kujenga daraja kubwa ambalo lina mita kama 18.
ambako limeshakamilika na sasa hivi wananchi sasa wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande nyingine. Tumewahi kupata vifo pale, tuna historia ya vifo kama vitatu vya wanafunzi walikuwa wanatoka kata ya Nshamba kuja kusoma shule kwenye kata ya Rwamishenye. Wakati wa mvua wasingeweza kuvuka, na ambao walikuwa wanalazimisha kuvuka basi tulipata kama vifo vitatu. Lakini wakala umejenga daraja hilo na sasa hivi linatumika. Lakini pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais. Japo bajeti tunasema imeongezeka zaidi ya mara 2.3 kutoka bilioni 9.3 mpaka bilioni 22.3. Lakini kwa sasa hivi ninavyoongea, katika mipango yetu ya mwaka 22/23 bajeti bado imeongezeka tena kutoka bilioni 22.3 mpaka bilioni 28. Kwa hiyo tutakwenda kutumia fedha hizi kufungua maeneo kama ilivyo kauli mbiu ya barabara ya TARURA, kufungua kumfikisha mwananchi kule kusikofikika. Kwa hiyo hapo maeneo mengi na maeneo mengine bado yanaendelea na kwa supplementary budget. Kwa mfano ukienda kule Karagwe kuna barabara ya Orthodox Rwenkorongo ambako mkandarasi yuko anaendelea na yenyewe ni kuunganisha wananchi wa kule Orthodox pamoja na Nkorongo ambako kuna kipande cha mita 250. Mbali na kufungua barabara, lakini kuna kipande cha mita 250 ambacho wananchi alikuwa akifika pale lazima atumie mtumbwi kuvuka upande wa pili. Lakini leo hii tunategemea ndani ya mwezi mmoja basi barabara hii itakuwa imekamilika. Lakini tutaendelea pia kuimarisha miji kwa kuweka barabara za lami, lakini pia na kuweka taa za barabarani ambako kama ambavyo tumekuwa tukifanya.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea. TARURA, tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA, kazi inaendelea.